Umetoa wito kwa vitengo vyote vya usalama kuungana katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia. Wakizungumza katika majengo ya bunge ambapo wamezindua kampeni ya kukomesha dhuluma, wanasema kuwa watapeleka kampeni hiyo katika kaunti zote 47 wakitaka kuundwa kwa sheria madhubuti kupambana na dhuluma za kijinsia na mauaji ya kiholela ya wanawake.
100 million shillings to fund this initiative, reinforcing the call for immediate reforms to safeguard the lives and dignity of women and girls, men and boys across the country. Kenya, through its progressive and transformative constitution and legal framework, has provided for the safeguarding against gender-based violence, GBV. Specifically, Article 27, 28, and 51 upholds the principles of equality, dignity, and freedom from discrimination. It further guarantees access to justice, the right to a fair hearing, and protection from torture or violence, whether perpetrated by public or private actors. Moreover, various acts of parliament have been enacted to still ensure protection from GBV. Some of these laws include Protection Against Domestic Violence Act 2015, the Sexual Offences Act 2006, the Children's Act 2022, the Victims Protection Act, the Penal Code, and the Prohibition of Female Genital Mutilation Act of 2011. Despite these legal frameworks, in the past year, Kenya has been a troubling surge in femicide, with over 97 cases reported in the last 3 months. Moreover, from the 2024 Kenya Demographic Health Survey, which revealed that 40% of women have experienced physical or sexual violence from their partners at least once in their lifetime. Furthermore, a 2024 report by the Center for Rights Education and Awareness highlights an equally distressing reality. In 2022, over 3,762 cases of gender-based violence were reported, with 2,985 of the victims being women. These figures are not just numbers, but a reflection of deeply entrenched crisis that continues to claim lives and devastate communities.
Kundi cha kina mama kinachoitwa KEWOPA katika mabunge yetu yote mawili, bunge la kitaifa na pia bunge la seneti. Na leo tunazungumzia uzinduzi wa kampeni ya kukomesha dhulma za kijinsia. Viongozi wanawake waungane kukomesha mauaji na wanawake wa ukatili wa kijamii. Nafikiri leo hii kuna matukio mengi sana ambayo yametukia, ambayo yanaashiria vile kina mama na wasichana wameweza kudhulumiwa katika njia ambayo tunasema tunaita GBV, dhulma za kijinsia. Tumeona kesi nyingi sana, tumeona kina mama wakiwa wameuawa, wamechinjwa katika hali tatanishi, hali ya kuwa wengine wamechukuliwa kwa sababu ya hali ya kimapenzi, pengine mtu anampatia date wakutane katika mkahawa fulani ama hoteli fulani, alafu baadaye inapatikana maiti ya mwanamke ama ya msichana imepatikana mahali kama pale. Visa hivi nafikiri vimekuwa vingi sana. Tuliona pale katika sehemu ya Kware ambao tuliona mili ya kina mama iliyokuwa imetiwa katika magunia, na kina mama wote wale walikuwa wameuliwa katika njia tatanishi, na wote walikuwa wamekatwa katika njia sawa, wamekatwa nusu, sehemu ya juu imeachwa na sehemu ya chini ilikuwa haionekani. Mambo haya yamefanyika, tunaona ya kwamba yule mhalifu alishikwa na baadaye tukapata ya kwamba mhalifu huyu aliweza kutoroka akiwa kule gerezani. Swali letu kama kina mama tunauliza.
Naam, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Shule ya kitaifa ya